Wana umoja wa ajabu. Wakikusanyika mahala, jua atatoa faida kwenye jamii. Faida yenyewe inaitwa asali. Ndio umoja wa Uislamu. Na nyuki akiingia hapa ndani, nyuki watatu tu, hii darasa tutaacha, ndivyo sivyo? Mmoja ananifuata mimi ninatoa darasa, mmoja amfuate huyu bwana anayepiga picha, mmoja amfuate Sheikh Balilusa. Hivi tutakavyotaharuki, Sheikh Balilusa ataanza kutoka, ataanza mimi na mimi nitasema jamani, nina udhuru, maana humuelewi, mara kaja huku mara kaja huku, lakini ni nyuki kiumbe mdogo sana. Unajua kwa nini ana nguvu? Ni kwa sababu ana umoja. Kuna kawaida ya nyuki kualikana kwa ajili ya kumshambulia mtu mmoja, ni umoja wa nyuki. Na hata nyuki ukiona wamekusanyika sehemu nyingi, sehemu wamekusanyika, anayepiga jiwe, kabla ya kupiga jiwe anataka kuhakikisha mbio zake kwamba nina mbio, kama hana mbio harushi jiwe. Ndivyo sivyo?
Naam.
Wote tumepitia utoto.
Naam.
Katika moja ya mambo ya utoto, hujawahi, kila mmoja, wengi hapa shachokoza nyuki, si ndivyo?
Naam.
Mara nyingi unapima spidi yako. Mimi na wewe kwa sasa hivi, kwa sababu ya spidi ndogo huwezi kumchokoza nyuki, ndivyo sivyo?
Naam.
Sababu mara moja utakamatwa. Lakini nzi, umoja wa nzi, nani anaogopa nzi wakikusanyika kurusha jiwe? Nani kati yetu?
Hakuna.
Na nzi wakikusanyika huwa wanaleta faida. Ukienda pale kuna kitu kinachopatikana. Basi tuwe na umoja wa nyuki, tusiwe na umoja wa nzi. Nyuki wameungana nyoyo, ndivyo Waislamu tunavyotakiwa. Lakini tazama wale nzi wale wakubwa, wale huwa wanasema wale, ukirusha jiwe kila mmoja anakimbia kivyake, alafu anasema simo simo simo. Nyewe mjawahi kusikia waza simo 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 simo, ndivyo sivyo? Ndio Waislamu ambayo nyoyo hazijaunganika. Waislamu, moja ya vitu vinavyotufanya tuwe tabaka la wanyonge ni kukosa haya mambo aliyozungumza Sayyidina Ali.
Karramallah.
Jambo la tatu, uchumi. Uchumi bora. Jamii ikikosa uchumi bora inakuwa mtumwa wa jamii ambayo hana uchumi bora, ndivyo sivyo?
Naam.
Sasa hivi jamii ya Kiislamu ina matatizo makubwa kwa sababu ya uchumi. Mtu anaweza akashawishiwa akahama itikadi yake kwa sababu ya uchumi mbaya, ndivyo sivyo?
Naam.
Na watu wanapitia hapo hapo kwenye fimbo ya uchumi. Kwa Muislamu mmoja mmoja anatakiwa ajiimarishe kiuchumi. Waislamu kwa wingi wao wanatakiwa wajiimarishe kiuchumi. Na hadithi za Mtume, ile hadithi inayosema hakika Mwenyezi Mungu anapenda kumuona mmoja wenu anakula mlo unaotokana na jasho lake.
Sallallahu
Maana yake nini hii hadithi? Maana yake ni kwamba Waislamu wachakarike, si kama Kiswahili kinaeleweka.
Naam.
Waislamu wachakarike, wapate uchumi bora. Ukiwa na uchumi bora, itikadi yako itabaki kuwa bora. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema jahidu bi anfusikum bi amwalikum wa anfusikum. Kwa nini kaanza na mali kisha na nafsi? Asianze na nafsi kuja mali. Ni ala sabili lihtimami asa, kwamba nafsi nyingi zinayumba kwa sababu ya kipato kidogo. Nyumba si zinavunjika?
Naam.
Mtu mwenye kipato akitaka kuivunja nyumba yako kati ya wewe na watoto wako kukufarakanisha, anashindwa.
Anaweza.
Mtu tajiri, fitina ya pesa akaitumia, ni rahisi. Lakini Waislamu wanatakiwa na uchumi kama kundi, kuwa na uchumi bora.
Ukiwa na uchumi bora, hakuna atakayethubutu kufanya wewe mtumwa. Kuna mzee mmoja Tanga, ilikuwa ni kuonyesha namna mtu akiwa lofa anavyokuwa mtumwa. Yeye yule bwana tajiri sana, marehemu hivi sasa, lakini ana mpambe wake. Yule mpambe alikuwa anafurahisha sana, kwa sababu mzee akisema neno lolote la kuchekesha kidogo, yule anacheka mpaka anaanguka chini na mbavu. Lakini tabu yote ile kufurahisha bosi. Na yeye amemshikia kopo yule bwana, shughuli yake ni kutema, maana anakula zile nini tambu. Kwa kila wakati anatema yule bwana akashika kopo, akichekesha yule bwana anacheka mpaka anagaragara, lakini yote unafiki tu. Kwa sababu ya nini? Fedha. Huyo amekuwa mtumwa, amekuwa mtumwa kwa sababu ya uchumi maskini. Subhanallah, Mungu atunusuru. Lakini jambo la nne, ardhi safi. Tutakwenda haraka haraka, naona muda umekwisha. Ardhi bora. Mtume Muhammad amesisitiza mambo ya ardhi. Jamii ikikosa ardhi inakuwa mtumwa wa jamii mwenye ardhi. Wewe chukulia mfano wa mahala ulipokodisha. Umekodisha nyumba, ndivyo sivyo? Na yule mwenye nyumba anataka nyumba yake, na wewe umepapenda pale, lakini uchumi mbovu na ile ardhi sio ya kwako. Tabu unaoipata ni kiasi gani? Si wakati mwingine unageuka kuwa mtumwa kwa baba mwenye nyumba. Mifano tu ya kawaida ni kuonyesha jamii ya Kiislamu pia, kama tutaendelea hivi hivi kukosa maeneo, kuchukua maeneo, kukosa ardhi, huko baadaye huko utakuja kuajiriwa kwenye mashamba ya soko ya Waislamu, tukalima ili walimu wa madrasa wapate fedha. Sasa waonaje, itakuwa ni fedha ya kiasi gani kwamba shekhe analima shamba la mtu ambaye si Muislamu ili apate, analimishwa kibarua. Kuna haja ya kuchukua sana maeneo. Ndivyo alivyofanya Mtume. Hijra ya Mtume Muhammad kutoka Maka kwenda Madina inaonyesha umuhimu wa ardhi. Kwa nini Mtume alifikia mahala ambapo yule ngamia alishaamrishwa na Mungu kwamba ukifika nyumba ya mtu fulani, basi hapo ndipo upige magoti. Sehemu alipopiga magoti yule ilikuwa ni ardhi ya Abu Ayyub al-Ansari. Akauliza, kwa nani hapa? Akasema ni kwa Abu Ayyub al-Ansari, mwanafunzi wa Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair ni mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa Abu Ayyub al-Ansari ni mjukuu kielimu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipojua vile akajua basi nimeamriwa niende kwenye nyumba ya nani? Akafikia kwa Abu Ayyub al-Ansari na nyumba yake ilikuwa ya ghorofa moja. Mtume akakaa juu, huyu akakaa chini, yule akakaa juu. Maelezo yake ni marefu, lakini pale alipopiga magoti ngamia ndipo ulipojengwa Masjidi Nabawi, ule msikiti wa Madina ulipo. Ile ilikuwa ni ardhi ya Abu Ayyub al-Ansari. Baada ya miezi 6 Mtume kukaa nyumbani kwa Abu Ayyub al-Ansari, hakupenda ile hali, akaamua anunue ardhi pale. Ile eneo alipewa bure, lakini hakukubali cha bure, kwa sababu bure ina gharama nyingi. Moja ya gharama za bure ni kulazimika kuwa mtumwa waliyekupa wewe ukapokea bure. Sinaeleweka? Kwa hiyo akanunua ile ardhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliponunua akajenga Masjid Nabawi na akajenga vyumba vyake pale mbele ya msikiti.
Akawa huru. Hii inatufundisha katika hijra kwamba moja ya jambo kubwa alolitia muhimu Mtume katika safari yake ya kutoka Maka kwenda Madina ni ardhi. Kuna sahaba mmoja alikuwa lofa sana, Mtume akamposea kwenye nyumba moja ya mtu tajiri sana, lakini yule tajiri imani nadhani ni Saad bin Rabia. Basi yule bwana ni Rabia bin Ka'b, Rabia bin Ka'b. Yule bwana wakati anaambiwa na Mtume, sasa nenda muambie yule mzee, ukamwambie mzee, Mtume amenituma kwamba nije kuposa nyumbani kwako. Yule bwana, historia inasema alikwenda, alipofika katikati akarudi. Kurudi kukutana na sahaba mwenzake njiani, ambia mbona umekwenda umerudi? Asema nimefikiria hali yangu na hali yao, nikaona sitokuwa na kinywa cha kunyanyua mbele ya bwana mkubwa yule kwamba mimi nimpose binti yake mzuri kiasi kile. Unajua hapo nini? Nafsi yake inamtuma kwamba yeye ni mtumwa kwa sababu uchumi sio safi. Tuko pale pale, najua analazimika kwamba sahaba akamwambia, kwani aliyekutuma ni nani? Ambia ni Mtume. Ambia kama umetumwa na Mtume, Mtume ni mkubwa kuliko utajiri, Mtume ni mkubwa kuliko tajiri, Mtume ni mkubwa kuliko ufalme, Mtume ni mkubwa kuliko mfalme. Nenda kamwambia umetumwa na Mtume kwamba yuko binti hapa unataka umpose. Kufika yule bwana na unyonge wake, jambo la kwanza akasema Rasulullah anakusalimia. Saleni Mtume, inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqra'u alayka salama, Mtume anakusalimia. Unajua hapo mtu unamkunja. La pili, amenituma nipose kwenye nyumba yako. Alikubali. Siku ya harusi